Wakati huu mmoja, wewe ni uongo, unatudanganya sisi. Unaelewa? Unatudanganya sisi, unadanganya na benchi lako la ufundi. Unaelewa? Leo unacheza beki wanakuwa hajitumi, kila beki anajituma mwenyewe. Leo unakuta safu ya nani ya ushambuliaji wa beki hapo katikati hamna mtu, namba 6 imepotea. Unaelewa? Ilifika kipindi cha kwanza Nzengeli mchezaji wa Yanga alikuwa anatoka pembeni kuja kucheza katikati kuja kusaidia kiungo yao. Unaelewa? Alikuwa unamwona anashuka chini nani huyu Mganda anaitwa nani? Aucho, unaona anakuja kusaidiwa, anakuja kuchukua mipira Ziziki, anapandisha juu, anaongeza nguvu Nzengeli, timu inashambuliwa. Timu inashambuliwa, mwalimu bado afikirii namba 6 hana ukabaji.
Kwa hiyo Nzengeli kawasumbua leo.
Unaelewa? Nzengeli kacheza vizuri, naweza kumpa fair play.
Mpira pesa na wenzetu wamewekeza.
Kwa mimi naweza nikampa mchezaji bora leo wa mechi. Kacheza vizuri, ka performance vizuri.
Mpira pesa wenzetu wamewekeza.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sisi tunapiga kelele.
Lakini sisi golikipa wetu sisi nimezungumzia benchi la ufundi.
Tunasema hivi, Yanga wamewekeza na sisi tunatakiwa tuwekeze. Wenzetu wamewekeza na sisi tuweke hela.
Yale ni makosa benchi la ufundi. Haiwezekani leo mchezaji hajacheza hata mechi moja, ametoka majeruhi.
Sio mipira ya kutoa wachezaji wa kuokota sisi.
Kwanza mechi ya kwanza tu anaanza kudaka mpira wa kwanza, mchezaji ana hofu.
Ndio.
Mchezaji ana pressure. Wewe unampangaje mchezaji acheze hata mechi moja?
Mgeni rasmi leo mmemwona?
Yeye mgeni rasmi, hiyo ni kazi yenu waandishi wa habari. AHMED ALLY ni mwandishi wa habari kama nyie, analinda chakula chake, ni mfanyakazi, anaweza kaongea ujinga wowote ule kwa ajili tu ya shabiki. Hii ni fani. Sawa, fasihi simulizi uwakilisha kwa ajili iliyokusudiwa. Yule yuko katika fasihi simulizi na yuko kwenye ajira yake. Hatuwezi kusema nani AHMED ALLY kaongea kitu fulani kwa mchezaji.
Mambo ya mgeni rasmi ni ujinga.
Mama mgeni rasmi ni ujinga, upumbavu.
Wenzetu wameweka hela na sisi tuweke
Hayana maana.
Hana maana yote kwa sababu mgeni rasmi anacheza mpira.
pesa.
Sisi tunazungumzia mpira, hatuzungumzii mgeni rasmi.
Kwa hiyo tunaweza kusema ubingwa bye bye. Ubingwa bye bye tunaweza kusema.
Ubingwa bado wa moto kwa sababu sisi hajatuzidi point, wao wamepoteza mechi nani moja, sisi wamepoteza moja. Sawa, Simba imepoteza kwao, wamepoteza na EF. Ligi bado mbichi. Tunachotaka benchi la ufundi jitafakari, kwa sababu hata kocha viungo anaonekana kama hafanyi kazi.
Hamna kitu, hamna kocha.
Wachezaji wamechoka.
Kwa hiyo kiufupi inauma.
Fitness wachezaji hawana.
Inauma sana bro.
Inatuma sana. Mimi kwanza
Sisi tunachozungumza ni nini? Kufungwa sio kwamba inauma. Kinachoniuma, unafungwa afu unaonyesha
Naam, huyo ni natosha. Naam, huyo ni mashabiki ambao wanaendelea kuzungumza. Yupo na huzuni kweli kweli, safari ya kurudi nyumbani inaonekana kuwa ni nzito mjomba.
nzito sana.
Safari ni nzito.
Safari nzito mno. Kwa sababu haiwezekani Simba kubwa kama hii inakuja kufungwa goli 5-1. Aibu, aibu, amekuja kutuletea dhahama sana sisi kocha. Yaani nasema hivi kwamba kipigo ambacho yani sijawahi kukutana na kipigo kama hiki. Leo nimekuja kukutana nacho hapo uwanjani na nashuhudia live. Kwa kweli sio vizuri.
Sasa bana, mwanzo mlikuwa mnasikia kocha kwamba ana mbinu nyingi sana Robertinho kuliko Gamondi. Lakini hivi sasa kinachozungumzwa kwamba kocha hafai na baadhi ya viongozi. Unaona kama mnajifunga nyewe mashabiki wa Simba?
Mimi nasema kwamba mpaka sasa hivi nimeshamtoa kwenye ukocha bora Robertinho. Robertinho akaangalie familia yake nyumbani kwake. Sawa? Sawa. Kwa sababu najua kabisa kwamba wazi Robertinho hata Al Ahly walikuwa hawana bahati tu ya kutufunga hapa nyumbani, lakini Al Ahly walikuwa wanatufunga goli zaidi ya hizo. Na leo kilichotusaidia sisi ni ngoma. Ngoma isingekuwa ngoma, sisi tungefungwa goli zaidi ya hizo.
Goli 5 na bado Ngoma alikuwa na mchango mkubwa sana.
Na ndio alikuwa na mchango mkubwa sana Ngoma. Wewe huwezi kumweka ukung'ang'ania Saido muda wote. Unajua kabisa kwamba Saido leo hayuko mchezoni. Unamweka Baleke, unajua kabisa leo Baleke hayuko mchezoni. Kwa kweli nasema hivi, hili duka kwanza la Manula atuache. Duka la Manula atuache. Manula duka atuache. Manula
Unaposema duko unamaanisha nini? Labda kuna Mtanzania hajakuelewa.
kauza mechi, Manula kauza mechi duka.
Hamna bwana.
Ndio tunasema hivyo, duka aache.
Unaozungumziaje ubora wa mtani wako?
Eh?
Unaozungumziaje ubora wa mtani wako?
Kwa kweli mimi bila kuficha wala bila kupepesa maneno, kwa kweli Yanga yuko vizuri na Yanga hii inaweza ikaenda nusu fainali klabu bingwa, sawa, na kucheza fainali.
Ana mchezo mgumu dhidi ya Al Ahly ambaye wewe ameweza kukutoa katika michuano ya African Football League. Unaozungumziaje mchezo huo?
Kama mchezo utakuwa mzuri kama hivyo walivyocheza leo watani wetu, wanaweza kumfunga Al Ahly, kwa sababu hata sisi wenyewe timu yetu tu mbovu, lakini na kwamba Al Ahly alikuwa anaweza kutufunga hata goli nyingi. Na nashukuru sana.
Shukrani sana. Mjomba, hofu yangu hii rangi itafika nyumbani.
Hii rangi inafika ila kwa mbinde. Kwa sababu gani? Umeona huyu kocha? Mimi naongea jamani, naongea. Umesikia? Mimi siogopi chochote, najiamini.
Nauli ipo. Jamani, huyu kocha hatufai. Wana Simba, huyu kocha hatufai. Kwa sababu gani? Manula hakuna hata mechi ndogo alocheza. Sawa. Alafu unakuja kumweka mechi kubwa ya dabi, unakutana na wachezaji wakubwa wakubwa. Sawa, wanacheza timu za kimataifa, wametoka mbali huko, walikuwa wanapokea mishahara mikubwa. Wewe unakuja kutuchezesha, yani unakuja kutuwekea wachezaji ambao wapo majeruhi. Sijui unanielewa? Umeona? Yaani hapa mimi naongea inaniuma moyoni.
Wewe binafsi, Nyanza, wewe binafsi utamani aanze golikipa gani?
Sawa. Naam.
Utamani aanze kipa gani kwa mechi ya leo? Tofauti na Manula.
Ali Salim. Ali Salim
Ali Salim amekuwa akilalamikiwa kutokana na kiwango chake, pengine watu wakatamani Aishi Manula aanze, lakini leo unazungumzia Aishi Manula amekuwa
ana kiwango bora. Ana kiwango bora, tumemuona kimataifa, tumemuona mechi kadha wa kadha, tumemuona pia wapi huko Mkwakwani, sawa, Tanga. Sawa, kaonyesha ubora. Sijui unanielewa. Huwezi kutuletea kipa ambaye katoka majeruhi miezi karibia mitano. Sawa, afu unamwamini unamwanzisha tu from nowhere. Moses Phiri.
Ushindi wa leo la tupu. La tupu, goli 5 tumewakojolea. Ngapi? 5. Kesho Mbanapua tunamtaka Mbanapua kesho. Aite media Mbanapua.
Poteza kipigo cha 5-1, kipigo kizito pengine katika historia ya klabu ya Simba kukipata dhidi ya Mtani. Umekipokeaje?
Nimekipokea kwa kweli kwa mikono yote miwili. Tumekula kono la nyani. Tumeingia kwenye mfumo, tumekubali that football. Kwa tumekubali, tumeingia.
Mtani alikuwa bora sehemu gani?
I say pale katikati mzee amekichafua sana. Aucho pale katikati mzee, unajua kiungo ukisha ukamata mpira katikati mambo mengine yanakuwa rahisi. Kwa mtani tumekubali, tumekula mkono la nyani fresh, tutarudi tukiwa bora zaidi.
Kuna sehemu unaweza kuelekeza alama zako?
Sina pa kuelekeza alama. Tumeingia kwenye mfumo. Yaani tumeingia kwenye mfumo, tumekula 5 kono la nyani poa. Tunajipanga upya.
Kila la heri.
Kulalamika.
Hao ni mashabiki ambao wanaendelea
Leo leo kivumbi na tano. Leo leo ndo leo. Leo kivumbi na tano. Leo
Mjomba, mnaondoka na ushindi mzito kweli kweli. Mtani kimemkuta nini?
Yani mtani huu ni mpira. Huu ni mpira na mtani kaingia kwenye mfumo, tumemchakaza, au sio? Hamna namna, hamna ukuta yairuka, lakini ukiingia kwenye mfumo unachakazwa tu. Hii ni salamu tunampa Al Ahly. Sawa, hii ni salamu imfikie Al Ahly tarehe 2, tarehe 1 Disemba tuko hapa. Hii ni salamu kwa sababu Al Ahly kahangaika na Simba, sisi tumemaliza kesi.
Leo ulikuwa bora eneo gani wewe mpaka ukazipata hizi tano?
Kuanzia kiungo. Yani si timu yetu bora kuanzia kwenye kiungo, sawa? Kwa sababu sisi tuna viungo bora. Pacome Zouzoua kiungo, Max Nzengeli kiungo, sawa? Aucho mwenyewe, wewe mwenyewe, yani kwa kweli kwa ujumla timu ni ilikuwa bora timu yote. Huwezi kusema kwamba nani alikuwa bora zaidi ya mwingine.
Nakupa nafasi ya kumchagua mchezaji wako bora katika huu mchezo.
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Yule fundi wa mpira, yule ni MVP, sawa? Yule ni MVP wa Ivory Coast, sio MVP wa mchongo.
Mjomba, kono la nyani.